BK TV.
Bwana, watu wengine wanasema kwamba watu wanakuwa wachoyo. Sisi sio wachoyo. Tunakwenda kufahamisha kila update inayotokea katika mitaa yetu. Right now tuko katika location moja kabambi ya sisi kama sisi, ambao wanatuletea vitu vikali sana tukiwa na wasanii wakubwa. E bana, wameshirikisha waimbaji wengi sana akiwepo Emoda, akiwepo P-Boy. Ya, ni watu wengi sana ambao wameshirikishwa katika location hii, ila tunakwenda kupiga story na Mary. Mary tunamfahamu sana. Yeah, njoo uone vitu vyake. Leo anakuambia ana watu sita, ila wa saba yuko njiani anakuja. Tunakwenda kuongea naye. Yeah, njoo nifuate uangalie. Eh bwana, nakwambia mimi sio mchoyo sana.
BK TV.
Ni sawa, najua. Wewe mwenyewe unajua kiasi gani ninavyokupenda, naumia kwa ajili yako. Naomba usinifanyie hivi. Yaani sipo tayari kukosa penzi lako. Mwenyewe unajua jinsi gani ninavyokupenda. Nakupenda sana, naomba usinisaliti. Naomba usiumize moyo wangu, mimi ni binadamu.
Mambo yanaenda.
Yeah.
Ya, nakuona uko fresh sana hivyo. Mambo yanasemaje lakini?
Fresh.
Kama kaa.
Kama mzuka yani.
Yeah. Ni mara ya kwanza tunakutana nawe. Hebu niambie kwanza jina lako halisi, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mariam.
Mariam. Yeah, una jina lingine unatumia kwenye sanaa au ni hilo hilo?
Nilo hilo tu Mariam.
Hujaongeza vitu kwa sababu kuna wengine wanaongeza manjonjo kule mwisho.
Ah, sinaga manjonjo.
Okay. Naomba niambie Mariam, hii ni movie ya ngapi unacheza?
Hii hapa ndo movie ya 6.
Movie ya sita. Du, movie ngapi umefanya vizuri?
Zote.
Zote umefanya vizuri. Yeah, hivi mara ya mwisho umeingia location ukaona umeingia na watu ambao wana vichwa vigumu sana hivi. Ilikuwa ni lini?
Ulikuwa mwaka 2021.
Wewe umeanza sanaa lini?
2019.
2019. Okay. Yeah, siku hiyo ilikuwaje labda ukaona hao wana vichwa vigumu?
Na maana tulivyokuwa tupo kule location, yani matani mengi, yani mtu anaambiwa afanye hivi, anaanza utani, yani haeleweki eleweki, yani kwa kweli siku ile niliboeka sana.
Director yupi unamkubali sana?
Mimi director naye mkubali ni Hashimu.
Hashim. Du, bwana, ulianza naye lini?
Kwanza hadi nimefika hapa nilipo, na maana Hashimu ndo alikuwa mtu wa kwanza katika kunishawishi na kunitengeneza hadi hivi nilivyo mimi, japokuwa yupo mwanzilishi wa kunikutanisha mimi na mambo ya sanaa yupo, lakini Hashimu ndo alionitengeneza.
Yeah, kuna stori zako tunasoma kwamba ilikuwaje ukaanza movie. So leo umesema Hashim. Sijui, sijaelewa mimi.
Ninachomaanisha Hashimu ni kwamba kuna mtu mimi alionishawishi kwenye sanaa, anaitwa Picheni, anajulikana sana.
Picha okay.
Lakini baada ya Picheni kuniingiza kwenye sanaa ndo tukakutana sasa na Hashimu na mtu anaitwa Joy Modo, tukaandaa filamu inaitwa Kauli. Na maana hiyo ndio iliyokuwa ya kwanza njia.
Ila kuna mambo ya uzushi ambayo tulipata kwamba una watu sita ambao uko nao. Ni kweli au sio kweli?
Kiukweli na watu 6, lakini hakuna anayempenda kwa watu 6 nilionao.
Kweli unao wote sita.
Mimi ni mtoto mzuri, nitashindwaje kwanza hao 6 ni wachache kwa kweli. Ila hakuna ninayempenda.
Unayempenda. Ilikuwaje sasa wa kwanza akaja, wa pili, wa tatu, ilikuwaje labda?
Sasa unajua sasa hivi wanaume ni vipasua vichwa. Kwa hiyo mtu akija unamwangalia kwanza, huyu nikimkabidhi moyo wangu. Bora nikabidhi hata kichaka. Kuona ishi naye nipo sipo, nipo sipo, lakini ninayempenda bado.
Unayempenda bado. Kwao sita uliwakubalia ili kwamba wahesabu sita.
Hao 6 nimewakubalia tu kwa sababu ya kuwafariji, lakini kwa hao 6 hakuna mtu ambaye nishaga kukaa naye dakika 5 kapiga naye story. Sana sana akipiga simu, nipo busy mwanangu, nitakucheki. Yaani akikata ndo ile imetoka. Tukikutana naye kitana anambia we acha tu, yani siku ile nilikuwa busy sana, kwa hiyo namsoundisha hivyo. Lakini kusema kwamba nipo kwenye mahusiano na mtu bado sana.
Anapokuwa na senti zake uchukui senti au
Hapana.
chenchi uchukue?
Hapana. Maana mimi mwenyewe ni mtafutaji mzuri tu. Kwa nini nitake pesa zilizoko kwenye mfuko wa mtu mwingine? Nitakuja nilale njaa, nitashindwa hata kushine. Nikitaka hata kiatu cha 2000, oh sijui ni nini mwanaume anipange kidandara, hapana. Mimi mwenyewe najua kuzitafuta pesa.
Kwa umeenea.
Of course, ipo vizuri kama unavyo.
Unavyokuona, yeah, ni kweli ninavyokuona, maana kiangalia juu chini nini, kila kitu kipo fresh.
Nimeoa vibaya mna.
Ndio Mary huyo tuna Mary ni hatari. Mary ana vitu vikali sana unavyomuona hapo. Si tunaangalia. Hatujauliza gharama, tutauliza mwishoni. Yeah, Mary, hivi wa saba ndo anakuonaona kwenye media, anahitaji labda aje, itakuwaje, utamkubalia au vipi?
Labda hiyo wa saba labda ndo wameletwa na Mungu jamani. Labda huo ndo chaguo langu. Si unajua tena kila mtu hapa duniani ana chaguo lake. Na mimi sitaki kuwa na machaguo ya watu wengine.
Sitaki ukachelewesha watu wengine kwa wanaume zao, labda kama mwanaume anayekuja kwangu kama uwe ni wa nne ni watatu wa kwanza, kuna chaguo lako mahali, nenda ka relax, nenda kapumzike. Labda huyo atakayekuja wa saba, labda ndo Mungu kanipangia.
Kwa unamruhusu aje au vipi? Maana sita wapo lakini hawajapewa nafasi vile. Wa saba akija atapewa nafasi vipi?
Aje ajaribu bahati, si unajua tena.
Kwa hiyo bahati yao sita wote ni hivyo.
Huwezi jua, labda hao sita wanadamu ya kunguru, sasa sisi tutajueje?
Kwa hiyo unajuaje kama mwanaume ana damu ya kunguru?
Sasa si ndo kama hivyo anakuja anatoa mavoku yake anachana kiasi kwamba hadi viatu vinaisha, ndara zinaisha, lakini bado unampa tu, unajua nini mwanangu, yani mambo mengi, yani subiri nitakucheki, nitakukona. Hakuna kitu kibaya kama hicho. Upo kwenye mahusiano na mtu, ushamwekea mtu maanani, alafu mwisho wa siku ukipiga simu hapokei. Au akipiga simu, niko busy, nitakucheki baadaye, asikucheki, au ukimtumia text asijibu. Aisee, nauma sana. Lakini sasa anachowashangaa wenyewe bado ving'ang'anizi.
Hivi wewe ni criteria zipi ambazo unataka kwa mwanaume ambao unamtaka?
Na mimi ni mtu ninaongea na Mungu masaa 24. Mungu ananiambia bado wa kwangu bado hajazaliwa.
Kwa unasubiri Mungu akuruhusu.
Ndio.
Jamani. Kwa hiyo anayeletwa sasa hivi labda anaweza kawa ni wa Mungu, mpaka Mungu atakwambia, lakini
Aha, watu wange sasa hivi wanaweza kaja kwangu kwa sababu anajua mimi ni mtu gani na jina gani. Anataka tu aje anitumie. Alafu mwisho wa siku atokomee. Na mimi hizo biashara sina.
za kutumia afu mtu akatoka zake.
Hiyo ni mwili, inatakiwa uwe na heshima. Hii sio pombe eti labda utakuja unywe pombe afu uondoke, hapana.
Mara ya mwisho labda, wewe kutoka out na mtu yeyote unayemkubali ilikuwa ni lini? Au toka uzaliwe hujawahi kupata mtu unayemkubali?
Kivipi mtu unayemkubali kwa familia, ma boyfriend, girlfriend?
Umesema una sita ambao huwakubali wote, ndio nauliza toka uzaliwe wewe hujawahi kukubali mtu hata mmoja?
Sasa nitaanzaje kwenda out na mtu nisiyempenda? Huko si mwisho wa siku yani tunaenda kutupiana tu machupa tunarudi kila mtu ana ngeo. Utaanzaje? Kwanza mtu usiyempenda huwezi kushare naye hata kiti hata dakika 5. Tuseme tu ule ukweli. Mtu usiyempenda utashikamana naye vipi? Kwanza unaanzaje kushikamana naye? Nikitaka kutoka out natoka mwenyewe baba. Unajua out ya mwenyewe inanoga sana.
Unatokaje mwenyewe?
Oh, nakusanya washikaji wangu wa kike tunatoka, tuna enjoy, tukienjoy tunarudi kila mtu nyumbani kwao.
Kwa unataka kuambia nini madada wengine kama wewe?
Mimi nachoshauri madada wengine wasiwategemee sana wanaume jamani. Wanaume ni waongo. Wanaume wanafiki. Yaani simama wewe kama wewe mwanamke, jikubali.
Jamani.
Mwanamke mbona tunaweza, kama sasa hivi nchi inaongozwa na mwanamke. Na sisi ni wakina nani tukashindwa kujiongoza?
Yeah, Mary, inaonekana kwamba ushawahi kuumizwa kwenye mahusiano.
Ya, nishaga kuumizwa.
Ndio maana umechukua misimamo ya hatari sana hivi eh?
Unaambia siku zote uking'atwa na nyoka hata jani tu.
Kwa nini umependelea sana kufanya sini kama hiyo?
Mimi sini zote naweza, maana mimi ni actor. Sini zote naweza, lakini maana kwa haraka haraka hii ndio hisia ambayo ipo tayari.
Mtu anapoandaa movie akikuhitaji anakupata wapi?
Mtu anayetaka kufanya kazi na mimi kwa kunipata ni Youth Empowerment. Tunafanyia mazoezi pale Udari. Watu wote jamani mnakaribishwa.
Ya, mtu anaweza akakupata kibinafsi binafsi, yani kuongea na wewe fresh mkakubaliana ili mfanye kazi.
Hiyo anatokea, anitafute tu jamani.
Unaweza kumwambia price kwamba bei gani unaweza ukapewa labda kwa kazi.
Siwezi nikaongea bei gani napewa kwa sababu sijui nitasimama na sini gani, nitashiriki kama nani. Kwa sababu huwezi ukasema baba mimi nataka kiasi cha pesa, kumbe una sini 5 tu unazotakiwa kuperform. Kwa hiyo unategemeana na ukubwa wa kazi.
Yeah, mwambie akaunti gani ya Instagram unatumia, labda anaweza akakucheki hata kwenye akaunti yako.
Situmiagi Instagram.
Unatumia nini?
Yo.
Unatumia TikTok.
TikTok.
Okay, unatumia kama nani? Yeah, Mary. Nataka labda uongee neno la mwisho kwa watu wote wanaokutazama kwa muda huu.
Mimi nawaambia sana mashabiki zangu nawapenda sana. Wazidi kufuata kazi zangu zinazotoka kila kukicha. Mimi ni msanii wao kama wanavyonipenda. Na niwashauri pia jamani, kazi za nyumbani mchezea kwao utunzwa. Yaani tupende sana vitu vya nyumbani kwetu. Tusipende sana vitu visijui vya China, vya India, Korea, sijui Uturuki, hivyo vitu vinakuwa have make sense. Kwa hiyo jamani, watu tunze, sisi ndo watu wao, tunaishi pamoja. Wakipata shida tunashikamana nao kwa sababu na wenyewe wanashikamana sisi kwenye kazi zetu.
Ni vizuri zaidi. Bwana, alikuwa somo mwingine ni Anzuruni kutoka wilaya ya Kasulu mkoa wa Kigoma nchini Tanzania. Bila kusahau behind of camera tuko na Pacho Mwamba tajiri ambaye ameshika kamera.
BK TV.